Na hii serikali sielewi ni kasumba gani iko nayo. Ilisumbuliwa na Gen Z mwezi moja tu, ikaingia chini ya kitanda ikaanza kutafuta baba. Tukawapea baba, lakini watu wa Kajiado, wacheni waambie, sisi hatukuwapea baba wakae na yeye kwa serikali yake. Tuliwapea baba wampeleke kule AU akuwe msimamizi wa Afrika mzima. Na sisi watu wa Kajiado, mzee wa boma akiondoka, tunabaki na ule mzee ambaye ako next. Na ule mzee ako next kwa watu wa Kajiado ni nani? Ni nani? Ni nani? Kwa hiyo nataka niambie Wakenya na watu wa Azimio, we have no vacuum of taking power in Kenya because we have a trusted and humble leader called Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Ya pili, sisi wale tuko karibu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, najua tutaunda serikali 2027 na hatupiti na hatuogopi na tutaisema, lakini nataka niseme sisi tutaheshimu uamuzi yoyote ya mahakama. Mahakama ya Kenya ilisema NGCDF is unconstitutional. But I want to tell you, some of the judges had a mind of where we want to go. They extended NGCDF until June 2026. Tutakuwa tuna mwaka moja, lakini niseme hivi, katika ile serikali tutaunda ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tutaheshimu hiyo uamuzi wa mahakama. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nataka uichukulie hii jambo muhimu, tubadilishe the education modeling of this country. What are the modeling which has been given by Kenya Kwanza through backdoor, whereby our university students cannot go to school. We are going to make sure we have free primary education. Courtesy of Kalonzo Musyoka. Kalonzo anajua hiyo maneno kwa sababu wao ndio walianzisha na Mheshimiwa Mwai Kibaki. We are going to have free secondary education and we are going to have free university education and make sure no Kenyan, no kid from Kenya lack education because it is his or our basic right in this country. Na hatuogopi. Hello. Ningekuwa ni mimi nahubiri, tungekuwa tumezaraika. Kwa hivyo watu wa Kenya Kwanza tunasema hivi, under the leadership of Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, in 2027 we are going to strengthen the devolution. Upate huu deputy governor akipata kiti ya Kajiado hapa kama governor, hakuna siku ingine atalilia rais ili pesa ya county ililiziwe ikuje hapa ifanye kazi. It is your right as a county government to receive money without favor from the executive. And I know Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will allow that leadership to happen in this country. Counties have not received money for 4 months to pay workers, to do everything. Na kazi yenu ni kuitana nyoka mkiwa katika Kenya Kwanza. Shindwe. She. Kwa hivyo tukiwa hapa Kajiado, we want to declare the government which will move Kenya forward, led by Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na all other like-minded leaders in this country, na hatutarudi nyuma. Sisi ndio tumebaki kuinua sauti ya mnyonge, tutakaa na mnyonge. And I want to thank you, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Wamalwa na Mheshimiwa Kioni. You have said you are not going to enjoy any privilege from the birth and the blood of Gen Zs who were already sent away the Kenya government Kwanza out. You have said you stand with Kenyans, and it's high time we are going to stand with Kenyans, and we are going to be firm, and we are going to tell them the truth, wapende wasipende. Nikifika hapo, najua kuna watu ambao wanafikiria ati tutaogopa kuwaambia ukweli. Nataka niseme hivi, ile malumbano iko kule nje Na iko hiyo pande ya Kenya Kwanza, walumbane, wapelekane kwa mtaro, sisi hatuko hapo. Sisi tuko na wananchi na tunakaa na wananchi. Mwenyezi Mungu abariki Kajiado. Kajiado itakuwa imara na Kajiado itakuwa na msimamo mkali raundi hii, ili tusaidie watu wetu na tuhakikishe vijana wamepata ajira, wazee wamepata pesa yao, kina mama wamepata pesa yao na vijana wote wamerudi shule. Mwenyezi Mungu awabariki. Nikirudi Ukambani nitasalimiana na niseme kuna nyasi ya ng'ombe, kuna maji, hakuna maneno.